Nasla ameniuzi sana mdogo wangu Joan. Nimemwambia akae na baba peke yao, yeye amemweka na yule rafiki yake. Anategemea naweza zungumza mambo ya siri mbele yao. Ameniuzi sana kiukweli, yani ameniuzi.
Punguza hasira dada. Mimi nafikiri hivi, kama umemwambia atakuwa amekuelewa. Lakini dada, kuna ulazima ya kumwambia babako ukweli? Unabidi usubiri Fasheni na Remi wale kile chakula cha wadudu, kisha ndiyo umwambie babako. Haukufa bali upo kwenye kikundi cha wachawi. Hata kama hatuamini ufanye hivyo. Umenielewa dada Kisoda?
Ndiyo, nimekuelewa. Kwa sasa ngoja nikaongee na baba. Yupo na Nasla. Naona hapa kwenye dila.
Sawa dada, acha mimi niende nikacheze na mtoto wao. Ukimaliza kuongea na babako uje tucheze na mtoto. Sawa dada?
Usijali mdogo wangu, nitakuja. Haya, nenda.
Sawa dada, mimi naenda.
Kaka.
Hapa na rekodi.
Okay. Action.
Fasheni, uliniambia twende gesti, akili yako itakaa sawa. Tumeenda gesti, hiyo akili yako bado haijakaa sawa. Hujaamua tukale wale wadudu au vipi? Na tumerudi tena kwenye hii minazi. Hiyo akili yako inakaa sawa lini? Mbona hivyo lakini tunazidi kuchanganyana.
Remi mke wangu, unajua kwa kweli mimi mwenyewe nachanganyikiwa kinoma. Yaani mpaka nakuwa sielewi. Wanyie mnaimba huko. Twende naanzia kwangu fresh. Remi mke wangu, kwa kweli mimi nachanganyikiwa. Yaani kiasi kwamba mpaka nimeshashindwa hata nifanyeje. Ni kweli nilikuahidi hivyo lakini naona haijakaa sawa. Unaona? Mimi kwenye kula chakula hicho bado, yaani bado akili yangu haija kwenye kula chakula chenye mimi kwenye kula chakula chenye wadudu huko bado. Yaani bado akili yangu haijakaa sawa hata kidogo. Bado yani, unaona? Kwa hiyo hapo kiukweli yani navurugwa akili.
Niambie kitu kama wewe mwanaume, tunafanyaje? Tunaishia kukaa kwenye hii minazi au vipi?
Kukaa humu sio kweli. Yaani natamani sana turudi nyumbani. Yaani hili limenifanya kiasi kwamba mpaka nianze kujuta basi hata kuzaa na mke wa mtu.
Sitaki uongelea hayo mambo. Jambo lishatokea, unaongelea mke wa mtu mwanzo ukujua au kwa sababu haya yametokea. Sasa tuachane na hayo na sitaki kusikia. Ni hivi mimi nina njaa. Fanya nipate hata chakula bana.
Yaani haya mawazo yote wewe unawaza njaa. Unajua mimi kwa hiki kitu ambacho kinatuchanganya, kuna muda unafika hata njaa na kwa sina.
Ni wewe, lakini mimi nataka kula. Mimi ninachotaka hapa ni kula, kanifuatie chakula au tuende tukatafute chakula.
Hapo sasa kasheshi ndo napoanzia. Yaani mimi ndo nikakufuatia chakula. Sikia, isiwe taabu. Kwa sababu umeshasema una njaa na mimi sipendi nikuone unaendelea kuwa na njaa. Tufanye kitu kimoja. Au kale tu kile chakula chenye wadudu. Si una njaa?
Hicho chakula nikae peke yangu, tunaenda kula wote.
Ukale wewe ambao una njaa. Mimi nifanye kwamba sina njaa.
Bwana Fasheni, acha masiala, mimi kweli nina njaa. Sasa nakuleje kile chakula peke yangu?
Okay, isiwe kesi. Nakutania mimi mwenyewe na njaa vile vile. Fanya kitu kimoja. Kwenye simu yako kama kuna hela ilikuwa bado ipo, ilikuwa bado imebaki.
Nadhani.
Nadhani. Okay, sikia nikwambie. Unajua penzi la kweli waga linapatikana. Twende. Kuna kitu nataka nionyeshe, twende.
Twende.
Unajua penzi la kweli hata mkiwa sehemu yoyote ile mna enjoy. Nafurahi nikiona ukicheka. Tumia basi hiyo hela nenda katoe alafu ununue chakula. Mimi utanikuta hapa hapa.
Kwa niende mwenyewe?
Nenda wewe peke yako ili ukatoe hiyo hela kwenye simu, then utanikuta hapa hapa. Tuje kula mke wangu.
Ah, sawa. Sichelewi.
Ah, sawa. Uwai basi nenda.
Niinuke.
Kashaongea.
Baba yangu na Nasla.
Yaani kinachoniumiza kichwa, baba Kisoda amechanganyikiwa kusikia mwanae yupo hai.
Wewe na baba Kisoda, ninachotaka tu kuambia kwa sasa hivi, ondoa hiyo hofu yako, alafu utajua matatizo hayo.
Alafu isitoshe hatujui yuko wapi.
Kwa hiyo unadhani utafanyaje?
Umenielewa? Kiukweli sijafikiria. Ila
Iliana nayo vipi?
Yaani kinachoniumiza kichwa, baba Kisoda amechanganyikiwa kusikia mwanae yupo hai. Alafu isitoshe hatujui yuko wapi.
Kwa hiyo unadhani utafanyaje?
Umenielewa? Kiukweli sijafikiria. Ila nini?
Sawa. Hatujui yuko wapi. Atuambie
Ila angetuambia hata yuko wapi yeye ate.
basi hata alipo. Hapo mnajua mtaimaliza kwamba haya, ngoja tuone itakuwaje.
Inaonekana?